Katika moja ya habari ambayo ni kubwa sana imetokea siku ya leo ni kwamba bunge la Uganda lapitisha mswada wa kufungwa jela wapenzi wa jinsia moja. Bunge la nchini Uganda limepitisha mswada wa sheria inayoharamisha kujitambulisha kama mpenzi wa jinsia moja, huku wale wanaokutwa na hatia hiyo wakikabiliwa na kifungo hadi miaka 10 jela. Shirika la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch limesema kwamba ikiwa sheria hiyo itaidhinishwa na Rais Yoweri Kaguta Museveni, sheria hiyo mpya itakuwa ya kwanza mahali popote duniani kuharamisha watu kujitambulisha kama wapenzi wa jinsia moja, watu waliobadili jinsia au watu waliofanya mapenzi ya kinyume cha maumbile yao. Uganda ni mojawapo ya nchi za Afrika ya 30 za Afrika ambazo tayari zimepiga marufuku mapenzi ya jinsia moja. Wabunge wa upinzani walilitaka bunge kutoidhinisha mswada huo, lakini spika wa bunge Anita Among amesema maadili na utamaduni wa nchi hiyo lazima ulindwe. Chini ya sheria iliyopendekezwa, marafiki, familia na wanajamii watakuwa na wajibu wa kuripoti watu walio katika mahusiano ya jinsia moja kwa mamlaka husika. Vitendo vya wapenzi wa jinsia moja tayari ni haramu katika nchi ya Afrika Mashariki, lakini mswada huo unalenga kwenda mbali zaidi na kuwafanya watu kuwa wahalifu kwa msingi wa utambulisho wao wa kijinsia. Mswada huo ambao uliwasilishwa kwa mara ya kwanza mapema mwezi huu ulipitishwa na kuungwa mkono mkubwa katika bunge la Uganda siku ya Jumanne. Ukaendelea kupata taarifa mbalimbali na update mbalimbali kuhusiana na taarifa tofauti tofauti duniani. Jina langu ni Tolmando kutoka hapa Bongo5.